Tunasema familia ni mahali ambako wazazi wanategemewa kurithisha tunu msingi za maisha, tunu msingi za makuzi na malezi ya Kikristo. Familia ya Kikatoliki inarithisha imani, matumaini na mapendo. Haya yote ninaweza kuyafanya kama mimi mwenyewe nimejisimika katika hiyo misingi ya neno la Mungu kama nilivyosema pale mwanzo kwenye kitabu kile cha Waefeso. Familia ni taasisi ya msingi ya jamii na hii imewekwa na Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni lazima tutambue kwamba taasisi hii inawekwa na Mungu mwenyewe. Na haya tunayapata katika kitabu cha Mwanzo, ukisoma sura ya 2 aya ile ya 20-25 tunaona kuumbwa kwa Hawa. Lakini ukisoma sura ya 4 aya ya 1 tunaona kuzaliwa kwa Kaini na Abeli. Ukiendelea katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 tunaona Mungu analipa taifa la Israeli zile amri 10 ambazo ndiyo miongozo ya sisi wanafamilia wa Kristo wa Katoliki. Familia ni tabernakulo la uhai wa mwanadamu. Ni mahali ambapo watoto wanarithishwa tunu msingi za maisha ya kiroho, kiutu na kiutamaduni. Haya yote tunayapata katika familia. Hatusubiri mtoto afikishe miaka 3 4 nimpeleke shule ya awali akafundishwe kusali au kupiga alama ya msalaba. Hapana. Haya tunayaanza tunapokuwa tumebeba mimba, tunasema na watoto waliopo matumboni mwetu. Tunaambiwa mtoto huyu aliyeko tumboni anasikia, anahisi. Yale tunayomwambia ndiyo yatakayojenga akili yake, ubongo wake, nafsi yake, na ndiyo yatakayomuongoza. Unaponyonyesha, sema na mtoto. Unaposali wakati unanyonyesha, mtoto anapokea, anajifunza.